Bana, mtazamaji wa Bona TV ambaye unahakikisha kukuletea zile zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii kupitia kiwanda kizima cha burudani. What's going on? Kuna nini kule ambapo vinakuwa vina happen? Mimi naitwa Saleh Classic ambaye siku zote na kuhakikishia kukata kiu yako ya kuweza kuyafahamu na kuyajua kiundani yale yote matukio ya burudani. Nyuma ya kamera always anakuwa Wanda Kid ambaye anasababisha tukawa tunaonekana poa ma location fulani hivi ya kinyama sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Siku kama tatu nyuma tumekuwa tukiona video clip ambayo inakuwa ikisambaa sana ya moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye series ama tamthilia ya Jua Kali. Namzungumzia Loveness. Alionekana kwamba akiwa kama kwenye harusi fulani hivi, wenyewe wanaita maid, kama akiwa anacheza afu akiwa kwenye mood fulani hivi. So maswali yakawa mengi sana, wengine wakasema labda inawezekana walikuwa wanaigiza, wapo katika series yao, wengine wakasema ni harusi kweli. Kuna wengine ambao walipita kwenye comment pia wakasema hapa Love itakuwa labda alikunywa. So tutafahamu kwamba je, alikunywa kweli? Ilikuwa harusi, alikuwa location au alikuwa anafanya nini? Mimi naitwa Saleh Classic, Love tuko nayo yu hapa. Ni aje?
Safi, mambo.
Poa, leo ushungi leo.
Hey, Ijumaa Mubarak, Ramadhani mwezi mtukufu.
Umefunga Love?
Nimefunga, nini sifungi?
Ya ngapi?
18.
Wanahesabu wanaongoza kwa kutokufunga. Love, tulishapiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yako tukakujua. So leo tumekuja kwa ajili ya clip na picha ambazo zina trend Instagram. Tuanzie hapa. Picha, clip ya video ambayo ilikuwa ina trend. Ile ilikuwa ni nini? Ni harusi? Ni mlikuwa location mnashoot video ama ni nini? Tupe kiurefu.
Kwanza ile haikuwa location jamani. Ilikuwa ni send off ya dada yangu. Mimi namuitaga mai wangu. Mai wangu ameolewa. Ameolewa last week, ilikuwa Alhamis ile send off, na harusi yake ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo mimi kama mdogo wake, kwa kumsindikiza dada yangu, nikajitolea kuwa maid. Ndio tukamuingiza dada yetu kwa staili ile.
Hebu maandalizi kwanza ya ndo maid bana bwana Bibi Love nayo inakuwa moja kati ya maandalizi alikuwaje? Idea labda za magauni kushona tunashona hivi, nani alitoa?
Tulishikiana mimi na maids wenzangu, tukatafuta rangi. Rangi ile imetafutwa karibia miezi 3. Mnachagua hii, kesho mwingine anakuja na wazo hili, mpaka mwisho wote tukapata rangi, tukapata na style, tufanyeje, na tukaona kwanza kwenye hata kuvaa kwamba yale magauni chini yote yako sawa yana mipasuo, lakini juu kila mtu mikono haifanani. Hiyo ni kwa sababu ya mwenyewe mtu juu unavyopenda unaekaje.
Love, ukizungumzia hapo kwenye mpasuo, watu wetu walisema Love, maana mpasuo wako sijui ulizidi au sijui nyama zako ndizo zisababisha watu wachanganyikiwe na mpasuo wakati unakuja kufanya fitting na ule mpasuo. Love vipi?
Mpasuo wangu mimi ulikuwa wa kawaida jamani. Mbona wa kawaida tu eh? Mpasuo decent kabisa, hata kanisani naingia ule.
Sawa, wakati sasa ndio siku ya shughuli imeshafika, maandalizi, ningetaka kwanza kufahamu makeup yako na nywele ambayo uliitumia kwenye ile siku ya harusi iligharimu kama kiasi gani na makeup ulifanya wapi?
Makeup nilifanya Ilala, kuna saloni inaitwa Mima Beauty Point, na nywele nilisukwa na Sesi Saluni, saluni yake inapatikana hapa Sinza TP.
Gharama zake zote hizo
Ziko very expensive jamani.
kama shilingi ngapi?
Kama 50K hivi. Nywele plus kusuka, makeup nayo pia. Si unaona yenyewe tulitaradad.
Kwa kweli mlitaradadi. Na gauni nalo gharama zake?
Lile gauni. Kwanza tuanze kwenye kitambaa, tuje kwenye kosti za kushona. Nalo pia lilikuwa limechangamka bei yake. Yes.
Okay, sasa tunakuja kwenye kuingia kuhusu kuchagua wimbo. Nani alichagua wimbo? Maana unaonekana nahisi kama wewe ndio ulichagua wimbo kwa sababu wewe ndio ulichangamka kuliko wote wenzako.
Hapana, wimbo tulikaa wote tukachagua. Na huwezi kuamini, mimi nilikuwa nataka tuingie na nyimbo nyingine kabisa tofauti. Lakini wenzangu sema bwana hiyo imepoza, tuingie na hii. Nikamwambia okay sawa, tuingie na hii. Na tumefika pale mpaka tunafika ukumbini, nani anakaa mbele hatujui. At the end of the day akaniambia yeye unakaa mbele. I was like, sawa hamna shida, mimi nitakaa mbele.
Na wakati mmechagua ule wimbo mlikuwa ndio kuna yale mazoezi ya ambayo kabla siku ya harusi mnafanya, au kutokana na ujasiri wenu mlisema kila mmoja ataingia na staili yake?
Tulisema kutokana na ujasiri wetu kila mtu aingie na freestyle kuliko steps. Unajua kwenye steps tena kuna kukanyagana, kuna kusukumana. Tukasema tu tuingie na freestyle, kila mtu acheze mwenyewe.
Bwana. Sasa Love ndo mziki umepigwa, mamedi mnaingia. Nini ulikuwa na mzuka gani pale mpaka kule ndani?
Unajua kila mtu ana starehe yake. Mimi napenda sana muziki.
Napenda sana kucheza. Hata kama sijui kucheza jamani, najiburuza. Ndio hivyo hivyo, yani napenda sana kucheza. Kwa hiyo mimi nikishasikia tu muziki kwenye loudspeakers, nachanganyikiwa.
Pale ulikuwa na mizuka.
We, mzuko ulinipanda nakwambia.
Sawa, Love. Clip ilifikaje Instagram ikaanza kusambaa na picha?
Clip kwanza ilikuwa iko posted by MC ambaye alihost ile shughuli, then ikawa posted by director wetu Lamata. Ila ilivyokuwa posted tu na Lamata, we ndio ilitaradad.
Nani alikushtua bwana we, clip Instagram huko ni balaa ya moto, au uliiona wapi?
Nilikuta kwa Lamata. Nimeikuta kwa Lamata, bara kidogo hivi naikuta sijui iko kwa Juma Lokole. Mara naikuta iko kwa Maimartha, mara naikuta iko kwa Dadi. So mimi nikawa sasa nimeshazoea mtu kuwa posted na watu tofauti tofauti, nikaona tu ni kitu cha kawaida.
Watu walikuwa wanaishabikia sana picha na video clip yako. Unadhani ni kwa nini? Staili uliyocheza ama ni kitu gani ambacho watu walikuwa wanavutiwa na kuposti ile clip yako?
Labda style, wamependa style, waje niwafundishe kucheza jamani.
Kuna kozi ya kufundisha watu kucheza.
Kozi ipo ya kufundisha watu kucheza.
Okay. Kuna mmoja kati ya watu wengine alikuwa anasema, "Hey, Love naye apunguze kula bwana. Punguze kula, kitambi kikubwa, sijui nini." Hii Love inakukata kiasi gani? Au una kipi cha kuambia watu ambao wanaongea kama hivi?
Uzuri cha kwanza kitambi changu hakiniwashi, hakinielemei, wala sijawahi kuja kumwambia mtu jamani hichi kitambi kinanielemea, nisaidie kukibeba kusudi tufike hata hapo. Hapana.
Okay.
Kwa hiyo wala hakinisumbui. Kwa ile mtu na negativities hizo comments sijui za pungua nini nini, nimeshazizoea mpaka sasa hivi hapa nilipofika. Nimeshazizoea.
Na msimamo wako ule bado kupungua
Bado kupungua bado sana. As long as nakula vizuri, sijawahi kuanguka pressure, sijawahi kwenda hospitali nikaambiwa nina matatizo ya moyo au nina matatizo gani.
kabisa.
Maisha yanaendelea.
Mrembo mwenyewe.
Very beautiful, very cute Tanga product.
Wala. Mtoto Tanga Product anakwambia anajiamini. Kitu gani kabisa Love ambacho unajiamini haswa wewe kama mtoto wake?
Mi ni mzuri, of course mi ni mzuri, tena ni mzuri sana. Very beautiful. Very cute.
Kwa hiyo wale ambao wanaongea mara hivi mara hivi, Love mara hivi mara hivi, unawaambia nini tena hapo hapo? Unawaambia nini?
Nawapa pole sababu wao wanaweza kaambiwa wavae kimini washindwe. Mimi mwenzangu wa kuvaa kimini ninacho, urembo ninao, sura ndo kama hii, mashallah, alhamdulillah. Kila mtu apambane tu na mambo yake mjini yaende.
Na huna mpango wa kupungua wala wa kufanyeje?
Sina mpango wa kupungua jamani. Hivi hivi hapa hapa nilipo. DM huko nikija kuonyesha DMs. Hey, tutakimbizana hapa mjini. Mtaachika wengi.
DM zina nini?
Ziko nyingi.
Za nini DM za nini?
DM za nakupenda, sijui naomba namba yako hivi, ziko nyingi.
Kuna wasanii maarufu.
Saleh sasa unataka nianze kutoboa siri.
Si hatuwataji majina.
Saleh unataka watu waanze kununiwa na wake zao.
Kwa hiyo unamaanisha hadi waume za watu hapo.
Yeah.
Jibu lako linakuwa ni nini Love? Yaani wakishakuja DM kama hiyo.
Most of them sizijibugi. Sizijibugi, most of them sijibu.
Unapotezea.
Napotezea.
Love, labda mpaka sasa mara mwisho ulituambia bado haupo kwenye mahusiano. Sawa. Je, vipi? Kuna siku labda tutakuja kuona watu wanacheza kwa ajili ya sherehe yako kama vile, au bado uko pale pale umeng'ang'ania kwanza hutaki kuingia?
Ipo siku insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia.
Kweli.
Yeah.
Hii siku ipo, lakini vipi sasa hivi bado?
Sasa hivi bado jamani, I'm bado single. I'm single. Kwanza mwenyewe mwanafunzi ndo kwanza nimemaliza form 4.
Okay, Love, labda kwenye experience ya kucheza kwenye harusi kama vile, ilikuwa ile ndo harusi yako ya mwanzo ama kuna harusi nyingine ulishawahi kutangulia kucheza?
Ipo harusi nyingine ambayo nilishawahi kusimamia miaka kadhaa ya nyuma kidogo. Ila mimi huwaga tunapendaga tu kucheza, hata nikiendaga clubs nini, ukiuliza marafiki zangu watakujibu.
Okay, kwenye jua kali nako sasa hivi kupoje? Maana comment nyingi sana wanakwambia namkubali sana Love anajiamini, namkubali sana Love ana confidence. Confidence yako haswa inatokana na nini?
Ni the way ambayo mimi nilikuwa builded since nilivyokuwa mdogo. Unajua mzazi ukimdiscourage mtoto toka akiwa mdogo, mtoto naye anakuwa akiwa na insecurities na zile inferiors kwamba nikifanya hichi kitu watanionaje, nikifanya hichi kitu watanihisije. Lakini mimi kwetu nilikuwa builded kwamba make sure kwamba chochote unachokifanya kesho yako inakuwa ni zaidi ya jana yako. That's why ni each and every day najitahidi kupambana kufikia malengo.
Mi naomba usikate tamaa, uendelee kupambana ili uweze kufika malengo ambayo umeyakusudia. Labda kuna kitu kingine ambacho natamani leo tukizungumze kupitia wewe, lakini pia kupitia maisha yako, kupitia na kazi yako ya sanaa ambayo unaifanya.
Kitu kingine kipo very soon, nitaleta brand yangu ya nguo za kiume. Maana za nguo za kina dada ziko nyingi. Mimi nataka tu kuvalisha wababa na wakaka very soon, kwa hiyo wakae wa stay tuned. Na kingine pia brand yangu ya chakula bado ipo. Bado tunauza visheti, keep on placing your orders. Viko vingi tu, packages zimezidi. Sasa hivi kuna mpaka packages za kilo 5 jamani. Mtu akitaka tunatuma popote.
Hivi unajua love inaweza ikawa ni fursa, ukakuta kwenye harusi watu wanatamani Love aje kucheza. Hujaitumia hii nayo kama fursa? Kuna mtu anataka, mimi kwa jinsi Love alivyokuwa anacheza kwenye harusi nataka awepo. Vipi? Mtu akikufuata.
Tuna kikundi cha maids jamani, mkituhitaji tupo.
Au sio?
Popote tunafika.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
E bana, tumeyafahamu mengi kuhusiana na video clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Love anacheza, lakini anakuambia hiyo pia inaweza ikawa ni fursa. Kama wewe una harusi ya ndugu yako ama wewe unaolewa unafunga ndoa, ukimtafuta Love basi anakuja kucheza, kwa sababu moja kati ya starehe zake yeye ni kucheza, ana enjoy sana akicheza. Hana mpango wa kupungua, DM zimejaa, anasema yeye ni mzuri mzuri mzuri.
Mimi ni 0.5 jamani.
Namba zote zako.
Namba zote, namba D.
Wewe namba D. Vipi?
Namba D 0.5.
Wewe ni namba D.5.
Yes.
Love ni namba D anasema. Nyuma ya kamera yuko Wonder Kid, mimi naitwa Sale Classic. Usisahau ku like, ku subscribe na comment uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.